Kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika ukumbi huu. Vile vile naomba nichukue fursa hii kuwatakia wote heri ya mwaka mpya 2021. Uwe ni mwaka wenye heri kwenu na baraka tele kwetu sote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya baraza hili, naomba kwanza niwapongeze wajumbe wa baraza wote na wanawake wa jiji la Arusha, kwanza kwa kujitoa katika uchaguzi mkuu mwaka jana na kupelekea ushindi mnono wa Chama cha Mapinduzi. Wanawake safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, ushindi huo wa kishindo ndio ulipelekea kuchaguliwa tena kwa rais wetu mpendwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na vile vile kuchaguliwa kwa mbunge wetu wa jimbo Mrisho Mashaka Gambo pamoja na madiwani wote 24 wa kata za Arusha mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ushindi huo wa kishindo ndio ulipelekea kuteuliwa kwa madiwani wa viti maalum 8 pamoja na sisi wabunge wawili wa viti maalum. Kina mama oye! Kwa hiyo nashukuru sana sana kina mama, Mungu awabariki. Vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kwa moyo wangu wote, kutoka ndani ya moyo wangu kabisa, kuwashukuru kina mama wa Arusha mjini kwa kuniamini na kunichagua kuwa mwakilishi wao katika bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kina mama, sina cha kuwalipa zaidi ya utumishi uliotukuka. Yote niliyoahidi kwa kipindi cha kampeni nitahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote nitahakikisha kwa kiasi kikubwa natimiza kwa lengo moja tu la kuwainua kina mama wa jiji la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Narudia tena kusema sitawaangusha kina mama na hamtajutia kura zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya dhamira zangu ni kuwainua kina mama kiuchumi kama nilivyosema katika kampeni. Na leo hii, kabla ya ziara hii, nilikuwa na mpango mkakati pia wa kuzunguka kwenye kata zote za mkoa wa Arusha, kata 158 pamoja zikiwemo kata 25 za Arusha mjini. Kwanza kabisa kwa lengo la kutoa shukrani zangu kwenye ngazi za kata na vile vile kujua kero za kina mama kwenye ngazi za kata na matawi, ili kwa pamoja tujue ni jinsi gani tutazitatua kero hizo. Na mpango huo, mgeni rasmi, nilishaukabidhi katika ofisi ya mkoa ya UWT kwa ajili ya uratibu na maandalizi ya kiofisi. Natarajia kuanza mpango huo katikati ya Februari, kuzunguka kwenye kila kata, na nitaanza katika wilaya ya Meru na nitakuja pia katika wilaya ya Arusha mjini kwenye kila kata kuwashukuru. Kwenye ziara yangu hiyo, cha kwanza ni kuwashukuru kama nilivyosema, cha pili kujua kero kwenye ngazi ya kata na matawi. Vile vile nitashiriki katika shughuli za maendeleo kwenye ngazi ya kata na vile vile kuanzisha vikundi vya kuwainua kina mama kiuchumi kwenye ngazi ya kata. Kwenye ziara yangu hiyo nitatoa fedha zangu za mfukoni shilingi 500,000 kwenye kila kata kwa ajili ya kuwawezesha kina mama kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka mwisho wa ziara yangu na kadri Mwenyezi Mungu atavyoniwezesha, nitakuwa nimetoa jumla ya shilingi milioni 80 kwa kina mama wa mkoa mzima wa Arusha kwenye kila kata. Uratibu wa fedha hizo nitaachia kwenye ngazi ya kila wilaya ili waweze kuratibu masuala mbalimbali ya kuanzishwa kikundi na kuhakikisha fedha hizo zinatumiwa kwa malengo yaliyokusudiwa kwa ajili ya kumuinua mwanamama kiuchumi na si vinginevyo. Taarifa ya fedha hizo itapelekwa kwenye ofisi za wilaya na mimi nikitaka taarifa hizo nitafata kwenye ngazi ya wilaya. Ofisi ya mkoa itatusaidia pia kufuatilia kwa karibu ili kujua utaratibu wote unafuatiliwa na fedha zetu hazipotei.
Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwenye kata ya Sekei mwaka 2018 ukiwa mgeni rasmi niliendesha zoezi kama hili na nilitoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kina mama wadogo wadogo wa masokoni wenye mitaji isiyozidi shilingi 50,000. Na fedha zile ziliweza kuzunguka kwa kina mama hao, na mpaka leo hii, ndugu mgeni rasmi, zoezi lile lilikuwa la mafanikio makubwa sana na zaidi ya wanawake 100 wamenufaika na fedha hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yangu makubwa kwamba fedha hizi nitakazotoa kwenye kila kata zitakuwa na mafanikio makubwa sana katika maendeleo ya kumnyanyua mwanamke wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii kama uzinduzi wa programu hiyo nitatoa milioni 2.500,000 kwa ajili ya kata 5 za wilaya ya Arusha kwa ajili ya kuwezeshana kiuchumi. Nitamkabidhi mwenyekiti wa UWT wilaya ya Arusha pamoja na katibu wake mbele yenu viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na vile vile naomba programu hii ifuatiliwe kwa karibu na madiwani wa viti maalum.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.